Ndugu zangu wameongea Gen Z, mara Kinanganga wameongea, haina shida. Hakuna mtu amekataa maandamano. Hakuna serikali.
Nani, si utahitaji nafasi hapa? Eh? Nitakupunish tena mara mbili juu nimekupunish mara ya kwanza na kupunish tena.
Hata kama unanichukia niheshimu tu ile ninasema, si ni sawa?
Endelea.
Wewe ni kiongozi. So nasema hivi.
Endelea. Nitampunish.
Maandamano hakuna mtu amekataa. Maandamano ile watu wanaandamana Wednesday ni maandamano ya kumbukumbu wale watoto wetu walifariki hapo parliament. Na nafikiria ni maandamano ya peace, si maandamano ya fujo. Ndio serikali imekubali kuwapatia hata wale watoto wetu wale wataandamana Gen Z kwenda kuomboleza wenzao hapa parliament. Imesema vizuri tampatia security mpaka hapa parliament. Na mimi naona vile watu wanaongea hapa, kuna watu wengine wako na nia ingine mbaya, wanatanganya watoto wetu. Ile maandamano ya Gen Z inakuanga vizuri sana, inakuanga smart, lakini kuna watu wengine hapa vile wanaongea, hata sijai waona maandamano, hata sijai waona sura yao hata mmoja. Mimi nasema hivi, mimi napenda Mkenya yote, mimi sina ukabila, mimi sina ukabila, hata Gen Z na ukabila. Mimi natamani ukienda kuandamana Thursday nikuone ndugu yangu, ama kijana wangu nikuone Thursday. Si watu wanakuchocha hapa na hata watakuwa town. Kuna watu wanachocha hapa wengine watakuwa town. Kwanza mimi nasema hivi, mimi naheshimu huyu mzee mwenzangu Nganga, sasa tumepiga naye hii siasa. Baada ya kuambia vijana, Iman anawatanganya waende Ikulu. Nganga wenu mzee, inafaa uambie hao vijana wetu maandamano itakuwa hivi kuanzia hapa mpaka parliament. Mambo ya kuchocha vijana nafikiria hata wewe utakuwa wewe unakuanga mtu wa kuchochea watu. Na wewe si kiongozi mzuri, hivyo si vizuri. Mimi nasema hivi, mko na haki ya kuandamana, hata mimi sikatai. Mko na haki, mimi namuunga mkono. Muende mfanye maandamano na msipie watu na msipatishe maandamano ikuwe ya fujo. Nyinyi msiipe. Nyinyi msianze kupika watu, mwanze kusema ati masikari, ati serikali inaanza kupika watoto. Nasema hivi ya mwisho. Sitaongea sana. Mimi wanasema oh sijui nini nini. Kila mtu ako na haki yake, hata huko kwenyu kila mtu. Penye unatoka kwa vile chama wapi, kila mtu anakuanga na chachi yake. Sidhani kama nyinyi watu mnaenda chachi moja. Kila mtu ako na mrengo yake. Wacha mimi niuze matope, wewe kuja ongea sukari, uza wa Munyoro na mimi wache niuze Ruto. Kuja uuze kila mtu